Rais wa TLS, ambapo ni chama cha mawakili Tanzania, yani hapa Tanzania Lawyer. Of course, kwa upande ambao umekuwa ukiendelea sasa hivi kuhusiana na Paul Makonda ni kwamba ameweza kulizungumzia na kuweza kuzungumza pia na mwandishi kutokea katika radio lakini pia na TV ya Star TV na kuweza kujumuika kabisa kuweza kuzungumza naye, na kuna mengi ambayo tumeweza kuyanukuu kuhusiana na swala zima negative point, ambapo kwa baadhi ya watu wanaamini kwamba Paul Makonda ametekwa na kuna baadhi ya watu wengine, yani kumekuwa na upande tofauti tofauti. Kuna wengine ambao tayari wameshatengeneza saikolojia kwamba Paul Makonda ameweza kufariki, na hilo sio la kweli. Umekuwa ni uzushi mkubwa sana ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na imekuwa ni sehemu ambayo kuna baadhi ya vyombo vya habari ama baadhi ya watu wamechukulia kama ndo fakta kubwa sana kwa ukimya ambao Paul Makonda amekuwa nao kwa kipindi hichi ambacho yupo likizo, na hata kwa nafasi yake kuweza kukaimiwa na kiongozi Nurdin RC Babu, ambapo kwa sasa hivi ameweza kuchukua nafasi kama yake kuweza kutumikia jiji la Arusha. Lakini kwa rais wa TLS, ambapo kutokana pia na uchaguzi uliweza kufanyika na yeye mwenyewe kuweza kuibuka kidedea akiwa kama rais na akianza kazi kama ipasavyo. Yani anachosubiria ni kuangalia ile go ahead ambapo ataweza kuipata kwenye department yake ya mawakili na kuweza kujua kwamba anafanya step gani kwa lengo tu kuweza kuhakikisha kabisa kwamba hili ambalo limekuwa linaendelea kama uzushi ambao kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ameweza kufariki au pengine kuna shida ambayo imeweza kumtokea, lakini yote kwa yote yamekuwa ni maneno, lakini pia ni vitu vya kupuuza, lakini ukweli uko soon utafuatiliwa na utapatikana na itajulikana kwamba shida ni nini. Ila kama kawaida tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.